Haya, tuelekee mahakamani. Washukiwa watatu wanaohusishwa na shambulizi la kigaidi kwenye jumba la kibiashara la Westgate mnamo mwaka 2013 watajua hatma yao kesho. Hakimu mkuu Francis Andayi anatarajiwa kutoa uamuzi huo kwenye mahakama ya Milimani baada ya kuchambua ushahidi uliotolewa kwenye kesi hiyo.
Watu 67 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa kufuatia shambulizi la kigaidi kwenye jumba la kibiashara la Westgate jijini Nairobi mnamo mwezi Septemba mwaka 2013. Watu wanne walishtakiwa kwa makosa 12 ikiwemo utekelezaji wa tukio la kigaidi na njama ya kutekeleza shambulizi la kigaidi kinyume na sheria ya kupambana na ugaidi. Hata hivyo, mshukiwa mmoja aliachiliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha wa kuwaacha wenzake watatu kukabiliana na mashtaka hayo. Kati ya washukiwa wane ambao ni Hussein Hassan Mustafa, Liban Abdullah, Aden Dek na Mohamed Ahmed Abdi, watatu wanatarajiwa kujua hatma yao hapo kesho alasiri. Hakimu mkuu Francis Andayi alisema atatoa uamuzi wake saa 8 alasiri hapo kesho.
It needs that time the way we have taken time to hear the matter and determine it. So we'll deliver the judgment. You'll give me just a little more time, just a little.
Choose any 4 days in February.
Kwingineko, hakimu mkuu Douglas Ogoti ameahirisha kesi ya ufisadi dhidi ya gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong na washukiwa wengine wanane hadi tarehe 12 mwezi huu. Hii ni baada ya mahakama kuu kudumisha uamuzi wa kuendelea na kesi hiyo baada ya Ojaamong kuwasilisha ombi la kutaka kesi hiyo isitishwe kwa madai ya kuvurugwa kwa ushahidi na kuhujumiwa kwa mashahidi. Mawakili wa mshukiwa walidai upande wa mashtaka ukiongozwa na Taib Ali Taib unatoa maagizo kwa mashahidi bali na kuvuruga ushahidi. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.